Naam, ni Oktoba 7, 2017. Habari za wakati huu na karibu katika Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba, lakini kabla ya yote mtazamaji, naomba nimtakie heri ya siku ya kuzaliwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Tunamwombea heri na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema pamoja na maisha marefu. Lakini pia wakazi wa Njombe, hongereni sana kwa kupokea vizuri msimu wa Tigo Fiesta 2017. Hakika tumewasoma.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tunaanza na habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amefanya mabadiliko katika baraza la mawaziri kwa kuongeza idadi ya wizara, kuteua mawaziri na naibu mawaziri wapya na kuwahamisha wizara baadhi ya mawaziri na naibu mawaziri. Taarifa zaidi na Tamimu Adamu.
Katika mabadiliko hayo, Rais Magufuli ameongeza idadi ya wizara na mawaziri wake kutoka 19 hadi 21 na naibu mawaziri kutoka 16 hadi 21. Iliyokuwa Wizara ya Nishati na Madini imegawanywa na kuwa wizara mbili tofauti, yani Wizara ya Nishati na Wizara ya Madini. Iliyokuwa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi imegawanywa na kutakuwa na Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Muda mchache baada ya Rais Magufuli kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri, mijadala kede kede ikazuka katika viunga mbalimbali, wengine wakipongeza na wengine wakikosoa. Clouds TV ikazungumza na Zitto Kabwe, mbunge wa Kigoma Mjini, na huu ndio mtazamo wake.
Miaka miwili ambayo amekaa madarakani inatosha kuweza kumfanya kujua ni eneo gani ambalo lina mabadiliko, linahitajika kuboresha zaidi au la. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwamba haya ni mabadiliko ya kawaida ya kuweza kumfanya rais aweze kutekeleza majukumu yake kwa jinsi ambavyo anaona inafaa.
Wengine nao hawakuwa tofauti na Zitto licha ya kufurahishwa na mabadiliko hayo.
Kwanza, nishati na madini ni jambo jema kutenganisha, ni hatua nzuri kwa sababu ni wizara ambayo inabeba rasilimali nyeti za ndani ya nchi na bahati nzuri zote tunazo. Kwa hiyo inahitaji usimamizi yakinifu, sio usimamizi wa nusu nusu.
Katika nchi ambazo zimeendelea, katiba yao wameweka wazi kabisa kwamba wizara za serikali au kubwa wa baraza la mawaziri unapaswa kuwa na wizara kadhaa. Imezungumza straight forward kwamba wizara zinapaswa kuwa kadhaa. Ikitokea kwamba unawezekana mtu akapewa anayeteua kwa maana rais au waziri mkuu katika nchi zingine anapewa ruksa ya kuongeza waziri mmoja au wizara moja.
Wakati huo huo, Rais Magufuli amemteua Stephen Kagaigai kuwa katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Stephen Kagaigai anachukua nafasi ya Dr. Thomas Kashililah ambaye atapangiwa kazi nyingine. Mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe anaunyoshea kidole mchakato wa kumpata katibu wa bunge.
Leo rais katangaza katibu wa bunge. Hatukuwahi kusikia mchakato wa upatikanaji wa katibu wa bunge mpya. Na nilivyozungumza na baadhi ya wajumbe wa Tume ya Huduma za Bunge, maana Tume ya Huduma za Bunge inaundwa na wabunge. Mazungumzo niliyofanya na baadhi ya wajumbe wa Tume ya Huduma za Bunge wanasema hawajawahi wala kujadili jambo la katibu wa bunge, la nafasi ya katibu wa bunge.
Baadaye nitakusomea maoni yako kuhusiana na taarifa hii ya mabadiliko katika baraza la mawaziri. Lakini kwa sasa niangalie taarifa nyingine ambayo inaeleza siku chache baada ya askofu mmoja wa kanisa Katoliki nchini kusikika akidai katiba mpya ndio kipaumbele cha sasa kwa wananchi. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo pamoja na balozi wa Vatican hapa nchini wamewataka waumini wa kanisa hilo pamoja na Watanzania kwa ujumla kuyachukulia maoni hayo kuwa si msimamo wa kanisa Katoliki. Taarifa zaidi na Joyce Shebe.
Akizungumza Dar es Salaam, Kardinali Pengo amesema kauli iliyotolewa hivi karibuni na askofu wa jimbo la Rulenge Ngara mkoani Kagera, Severini Niwemugizi, ni maoni binafsi na si msimamo wa kanisa Katoliki nchini. Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo amesisitiza hilo wakati akitoa ufafanuzi juu ya sintofahamu iliyojitokeza miongoni mwa Watanzania na waumini wa kanisa hilo kutokana na kauli ya Askofu Niwemugizi.
Ninalopenda kutamka moja kwa moja ni kwamba huo si msimamo wa kanisa na hauwezi ukawa msimamo wa kanisa. Msimamo wa kanisa unatolewa katika mikutano rasmi, na mtu akitaka atoe ile msimamo unaokuwa wa kanisa, ye pia awe na nafasi rasmi ndani ya kanisa.
Akizungumzia juu ya suala la katiba mpya ambalo amesema baadhi ya wanaharakati na wanasiasa wanajaribu kuligeuza kuwa ajenda kuu kwa sasa, Kardinali Pengo amesema yeye binafsi kipaumbele chake ni kuona huduma za kijamii kama vile elimu na afya zinaendelea kuboreshwa kwa kasi kama ambavyo serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. Magufuli ilivyoanza kufanya.
Wakati saratani ya matiti ikiwa ndio ugonjwa wa pili ambao unaongoza kwa kusababisha vifo vingi zaidi hapa nchini, imeelezwa kuwa uwazi na watu kuelimishwa vya kutosha kuhusu ugonjwa huo ndio njia pekee ambayo itasaidia kupunguza vifo vya akina mama vinavyotokana na saratani ya matiti. Taarifa ya Tamimu Adamu inafafanua zaidi.
Huyu ni Susan Lazaro akiwa na familia yake. Pamoja na kugundulika kuwa na saratani ya matiti mwaka 2003, lakini maisha hayajawahi kusimama. Msingi mkuu kwake ni kuzingatia maelekezo ya madaktari, huku familia yake nayo ikiwa karibu naye.
Mimi nilivyoambiwa mara ya kwanza nilishtuka, lakini ukipata counseling unaweza ukakaa vizuri, kwa sababu ni kitu ambacho unajua kwamba hakina tiba, lakini ukiwahi tiba inawezekana.
Yeye aliwahi mapema na anaendelea na kazi zake na shughuli zake kama kawaida, lakini kwa sasa ni kuhudhuria clinic mara kwa mara ambapo anakuwa amepangiwa kutokana na madaktari wanavyokuwa wamempangia ratiba yake.
Licha ya juhudi za kuelimisha watu kuhusu ugonjwa huo kuendelea kufanyika, lakini usiri kwa baadhi ya watu kutozungumza kuhusu saratani ya matiti unatajwa kuwa kikwazo kikuu.
Watu kuyazungumzia waziwazi wanakuwa na hofu. Ni vijijini kuna tatizo, unamwendea daktari unamwambia una uvimbe, yeye moja kwa moja anaweza akakwambia hili ni jipu.
Lilian Benson ni mmoja wa vijana waliojitokeza katika matembezi ya hisani kwa ajili ya kuchangia fedha zitakazosaidia wanawake walioathirika. Anapaza sauti kwa serikali.
I'm sure kwa wanawake wengine wapo vijijini wengi ambao watakuwa wanaugua na saratani, wanaumwa ila wanafikiria labda ndo mwisho wao wa maisha, ila hawana idea ya kinachoendelea huku mjini. Kwa hiyo kwa serikali pamoja na hivi vyama ambavyo vinahusika na kansa, tungewaomba wafike na vijijini.
Haya, serikali ya wilaya ya mkoa wa Njombe imeupongeza uongozi wa Clouds Media Group kwa kitendo chake cha kupeleka msimu wa Tigo Fiesta mkoani humo kwa mara ya kwanza. Aziz Kindamba kutoka Njombe ametuandalia taarifa hii ambayo inasomwa na Haris Kapiga.
Wakazi wa mkoa wa Njombe wakiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Ruth Msafiri, usiku wa kuamkia leo wameandika historia ya kipekee baada ya kupokea msimu wa Tigo Fiesta kwa kishindo kikubwa. Vanessa Mdee alikuwa ni mmoja wa wanamuziki waliofanya vizuri usiku wa Tigo Fiesta Njombe. Hii ilikuwa ni sehemu ya show yake katika usiku huo. Mwanamuziki mwingine aliyefanya vizuri usiku wa jana ni kijana Bright ambaye ni matunda ya Fiesta ya mwaka 2016, naye hakusita kuelezea furaha yake.
Kila kitu kina mipango, pia Mwenyezi Mungu ndo anaamua kipi kinatokea. Kwa hiyo kwangu mimi inakuwa ni wakati mzuri wa kuwakilisha na natakiwa kukifanya kwa mashabiki zangu ili waenjoy mziki wangu.
Kwa upande wa mwenyekiti wa kamati ya Tigo Fiesta, Sebastian Maganga, akaelezea mafanikio ya msimu wa Tigo Fiesta kwa mikoa ambayo tayari imepita na uelekeo wake.
Kila mmoja ame experience kitu tofauti kwa kiwango cha ubora ambao unaongezeka siku hadi siku. Imani yetu ni kwamba package za namna hii zitaendelea kuleta hamasa kubwa zaidi, na uzuri ni kwamba kila mmoja atashuhudia kwa mujibu wa mkoa wake au mkoa ambao yuko jirani nao. Imani yetu ni kwamba tutaweza kufikia hatua ambayo Kila mmoja akifanya tathmini linganifu yake, anasema kwamba jamani, hili limefanyika kwa staili na hili limefanyika kwa staili, na vyote vilikuwa vina utamu wake na faida yake.
Baada ya kumalizika mkoani Njombe, msimu wa Tigo Fiesta Jumapili hii utakuwa mkoani Iringa.
Asanteni sana wakazi wa Njombe na wakazi wa Iringa. Kwa hakika naamini mtakuwa mmejiandaa vema kabisa kuupokea msimu wa Tigo Fiesta hapo kesho Jumapili. Chama cha Wahasibu Tanzania kimelazimika kutoa elimu kwa wafanyabiashara jijini Dar es Salaam juu ya namna ya kutunza kumbukumbu sahihi za mauzo yao kutokana na wengi wao kutokuwa na utamaduni huo. Tibashima Edward ameshuhudia zoezi hilo na ametuandalia taarifa hii.
Kufikia hatua ya kuitwa milionea, bilionea na hata trilionea si jambo jepesi, yahitaji kufunga mkanda vilivyo. Wengi hupambana kufikia hatua hiyo, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo hawatilii maanani. Moja jambo muhimu ni uwekaji wa kumbukumbu sahihi za mauzo, kujua kiasi cha fedha kinachoingia kila siku, mwezi na hatimaye mwaka mzima.
Unapokuwa unaweka kumbukumbu za hesabu inakusaidia wewe kujua kama unaenda mbele, umebaki pale pale au unarudi nyuma. Kwa hiyo utajikuta kuna biashara nyingi mwisho wa siku zinakufa bila mfanyabiashara mwenyewe kujua hii biashara imekufaje. Umeona eh? Lakini yote hii ni utunzaji wa kumbukumbu.
Chama cha Wahasibu Tanzania kimeliona hilo na kulazimika kutoa elimu kwa wafanyabiashara juu ya uwekaji wa kumbukumbu sahihi. Na haya ndiyo manufaa ya utunzaji wa kumbukumbu sahihi katika ulipaji wa kodi serikalini.
Unasaidia wewe kuweza kutambua kama unafanya biashara kwa faida ama kwa hasara, na pia inakusaidia kulipa kodi zinazostahili.
Naibu Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT, Dr. Bernard Kibese akaelezea tatizo la kutorasimisha biashara linavyoathiri wafanyabiashara nchini.
Kutokurasimisha biashara na kufanya biashara kienyeji, na hili limekuwa ni tatizo kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa hali hii husababisha biashara nyingi kuwa na mapato madogo.
Wataalamu zaidi ya 30 waliojitokeza katika kutoa huduma kupitia dawati la uhasibu wametoa huduma za kitaalamu katika masuala ya fedha, uhasibu, biashara pamoja na kodi.
Na baada ya taarifa hiyo, hebu sasa tushuhudie jicho lake Mwewe limeona wapi, limeona nini. Alafu baadaye nitakuletea taarifa ambayo inahusiana na chama cha wananchi CUF wakati wakitarajia kufanya uchaguzi mdogo wa kata zipatazo kama 43 hivi hapa Tanzania bara. Hebu tuangalie jicho lake Mwewe sasa.
Ndugu zangu, ni kweli kuwa nishati ya umeme ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, lakini uwepo wa nishati hiyo ni muhimu sana usigeuke kuwa kero kwa watu. Hapa ni mtaa wa 14 uliopo Kambarage mjini Geita. Nguzo za umeme zimesimikwa katikati. Hali hii sio tu inahatarisha usalama, lakini inaweza kuleta maafa kwa kiasi kikubwa. Hii ndugu zangu ni kero kubwa, na tena wakati mwingine zinawachanganya waendesha vyombo vya moto, hususan nyakati za usiku, kwani kuna uwezekano mkubwa wa madereva wa vyombo vya moto kuziparamia nguzo hizi. Tunajua wahusika mna nia njema kabisa kuhakikisha watu wa mtaa wa Kambarage wanapata umeme, lakini kuziweka hivi hizi nguzo watapata maafa badala ya umeme mliokusudia. Mwewe anawauliza, hivi ilikuwaje hasa huyu mkandarasi kuweka nguzo hapa? Na viongozi wa halmashauri ya mji wa Geita mko wapi hasa? Hamuoni kuwa maafa yanaweza kutokea hapa? Mwewe kazi yake ni kuonesha tu. Bila shaka wahusika wa masuala ya umeme mtakuwa mmeona. Kutoka katika mtaa wa 14 Kambarage mjini Geita, Mwewe hana la ziada, anaruka zake huyo.
Haya, baada ya jicho lake Mwewe, turejee katika ile taarifa sasa. Wakati ikitarajiwa kufanyika kwa uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata zipatazo 43 Tanzania bara, Chama cha Wananchi CUF, upande ambao unatambuliwa na msajili wa vyama vya siasa, umetoa onyo kwa watu kutosimamisha wagombea kwa kutumia anwani ya CUF kwa kuwa kufanya hivyo ni kinyume cha sheria za vyama vya siasa. Taarifa ya Tamimu Adamu inasomwa hapa na Jacqueline Kombe.
Hivi karibuni Tume ya Uchaguzi NEC imetangaza uchaguzi mdogo katika maeneo mbalimbali nchini, huku chama cha wananchi CUF kikiwa ni miongoni mwa vyama vinavyotarajiwa kusimamisha wagombea katika uchaguzi huo. Mjadala wa chini chini ni je, itakuwaje huko kwenye sanduku la kura pale pande mbili zinazovutana kila pande itakaposimamisha mgombea? Mneke Jafari ni naibu mkurugenzi mipango na uchaguzi akieleza msimamo wao kuhusu hilo.
Swala la kwamba endapo kundi lingine ama watu fulani watasimamisha wagombea katika chaguzi hizi itakuwaje? Hatutarajii kwamba kuna muhuni ama kuna mjanja ama kuna mtu atathubutu kufanya hivyo, kwa sababu ni kinyume na sheria za nchi. Kufanya hivyo ni kwenda kinyume na sheria za nchi na sheria za vyama vya siasa ambayo ndio inayotuongoza.
Sanjari na hilo, chama hicho pia kikatoa onyo kwa watu wanaotumia jina la CUF kujinufaisha binafsi kuacha mara moja jambo hilo.
Mtu yoyote ama chama chochote cha siasa chenye kanuni, taratibu ama kilichozoea kutumia majina kujitambulisha kwamba wao ni viongozi wa chama cha wananchi CUF, huku wakitumia nembo za chama cha wananchi CUF kama bendera, mihuri, kwa lengo la kufanya hujuma katika chaguzi mbalimbali, tunatoa angalizo kwamba waache mpango huo mara moja.
Kampeni za uchaguzi mdogo wa udiwani zinatarajiwa kuanza Oktoba 27 na kuhitimishwa Novemba 25, huku uchaguzi ukitarajiwa kufanyika Novemba 26.
Na taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania. Tupate mapumziko kidogo, muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.